Hizo nyumba zao zinataifishwa ziweze kuchukuliwa, na tukivaa sura kabisa ya kazi, kwa maana ya kwamba jambo hili likaonekana linachukuliwa hatua za kisheria serious, nina uhakika kabisa patakuwa na mabadiliko, kwa sababu wakati mwingine sheria hizi ambazo zinatungwa utekelezaji wake unapokuwa haupo, watu hawa wanasahau kana kwamba kuna serikali na iko kazini, hawaoni hatua zozote zikichukuliwa. Watu wanakwenda vituo vya polisi, baada ya siku mbili tatu wanarudi tena mtaani, na wanaporudi wanakuja kukabiliana na wale watu ambao wanaamini kwamba ndio waliotoa taarifa zao. Kwa hivyo tukivaa kabisa sura ya kazi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati yote ya usalama, jambo hili nina uhakika kabisa kuna mahali tutafika, na hawa watu wakishaanza kuona nyumba zao zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria zilizopo au ambazo zitatungwa, patakuwa na umakini mkubwa wa kuweza kulitekeleza jambo hili. Lakini jambo la pili na la mwisho, ningetamani kuzungumzia upande wa wizara hii ya habari, teknolojia na vitu kama hivyo. Wenzangu wametangulia kuzungumza hapa, lakini kwa kweli unapoangalia maudhui ya kimtandao sasa hivi ni maudhui ambayo yanachochea uharibifu ama mmomonyoko katika jamii zetu. Unaposikiliza mada mbalimbali katika redio, katika runinga, katika magazeti, vinakuwa ni vichocheo ama ni kasi ya kuweza kuharibu tabia nzima au maadili. So jambo hili lingeweza kuangaliwa katika picha ya tofauti, manake udhibiti katika hii sekta ya habari pamekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinafanyika. Unakuta kwenye mitandao vipindi vingine hata huwezi kuangalia na watoto wako. Unapoangalia unakuta kuna mahali nafika ni kama vile unashindwa kuelewa kwamba serikali iko wapi katika mambo kama haya. So nafikiri kwamba pia sheria zilizopo zingefanyiwa utekelezaji kwa maana ya kudhibiti vipindi visivyokuwa na maadili. Na mchungaji pale amezungumzia kwamba katika eneo la wasanii unakuta mheshimiwa, hao wasanii wetu wanakaa uchi, lakini wakati mwingine pia wanaandaa hafla ambazo viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali wanakwenda pale na wanawaangalia vijana wana hereni kwenye masikio, wametoboa pua vijana wa kiume, wamesuka nywele, na viongozi wetu hawa hawa wa serikali anashirika shilingi 10,000 anaenda anamtunza pale juu. Mtoto ambaye yuko nyumbani na anaiangalia ile scenario, manake kuna kitu kinajengeka kwake kwamba kumbe naweza nikasuka nywele hata kama ni kijana wa kiume, naweza nikatoboa masikio. So hivi vitu nafikiri katika hii wizara inayohusika kwenye eneo la habari paweze kuwa na ule userious wa haya mambo. Viongozi wachukue hatua za kweli za dhati na ionyeshe kabisa kwamba kwa sura hii mambo haya tunayakataa na kuyakemea. Lakini la mwisho, labda kwa umuhimu wake, nafikiri wote hapa tunatoka kwenye jamii na tuna wageni ambao wanakuja. Kwa mfano, tunapoenda na kusafiri kwenye nchi zao, bahati nzuri sisi watumishi wa Mungu tunapata neema ya kusafiri karibuni ulimwenguni sehemu zote. Tunapokwenda kule kuna mambo ambayo kama jamii hiyo wanayasimamia. Wewe mgeni unapokwenda, watakushurutisha kufuata sheria na desturi zao walizojiwekea, na ukizivunja unachukuliwa hatua ya dhati. Sasa upole wetu kama Watanzania, aidha ni kukosa dira ama mwelekeo, tunapokea wageni katika jamii zetu na tunaweza tukaona mienendo yao haiko sawa. Unapokea mgeni let's say pale kwa ndugu zetu labda uhamiaji, wanapokea wageni pale airport, wageni hao wako nusu uchi, na tunawapokea tu, tunawachekea chekea na hatuwaelezi taratibu za kwetu. Tunapokwenda kwao wako makini sana, hawako tayari kuona tabia na desturi zao zinaharibiwa na wageni, wanasimamia kwenye maeneo yao, wanatekeleza. So ningetamani kwenye vyanzo vyetu vya kupokea wageni, iwe ni mipakani, iwe ni airport, iwe ni bandarini au mahali popote, pawepo na vyombo maalum ambavyo havitaona haya wala havitamung'unya maneno katika eneo la maadili. Tunapopokea wageni hawa wako nusu uchi, waweze kupewa maelekezo na wasaidiwe kuanzia pale. Na sisi katika majumba yetu nafikiri ni vyema tungeweka utaratibu wa kuweza kutambua watu wanaotuzunguka. Jirani yako ni nani? Upande wa kulia jirani yako ni nani? Nani anafanya nini? Tukiwajua hawa itakuwa ni rahisi kuweza kuisaidia serikali. Lakini tunapokea watu ambao hatuwajui wanafanya kazi gani na tunakuwa kimya. Tunaona movement zao ambazo haziko sawa na tunanyamaza kimya. Mimi ningeshauri kwamba tuweze kufahamiana katika maeneo tunayotokea, na kama mtu haonekani katika hali ya usalama aweze kuripotiwa ili vyombo husika Viweze kuchukua hatua ya kutusaidia. Yangu ni hayo, naomba kuwakilisha.